Yaani jamani, kiukweli Watanzania wenzangu wote jamani, wanaonisikiliza jamani, mke wa mtu sumu. Nimemkuta ndugu yangu huko, nilishamwelekeza mambo ya wake ya watu hayafai jamani, hayafai. Hey, jamani, wanampelekea moto, yani nimemkuta kabisa wanamfanya hivi. Ametoka vitu jamani vya kijani kijani, mimi hata sijui ni jamani, mke wa mtu hafai, mke wa mtu sumu. Watanzania wenzangu nawaomba chonde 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 jamani, mke wa mtu sumu, mfanye hata kwenda kwa watu wanaojiuza, hata kama 5,000, 6,000, 7,000 utoe, lakini kwenda kwa mke wa mtu jamani, wanampelekea moto. Ay, ay, ay. Ah, mambo ya mke wa mtu jamani, nimekoma yani, staki mwanafunzi, staki jamani. Wanawake waliokuwa single wako wengi, unaenda kwa mke wa mtu ay, ay, ay. Yani ule ushikaji naye sitaki tena. Ah, anafanyiwa vile sasa, atakuwa ameshazoea eh? Atakuwa ameshazoea, maana itakuwa sasa mimi nikiwa jirani naye atataka oh, mudi na kuomba basi nani kidogo na kuomba basi nani huku mimi huku kunaninyengelesa. Ah, sitaki urafiki naye. Yaani ukishapelekewa moto, hiyo tabia haifi, inaendelea kwa mtu yoyote. Hiyo tabia inaendelea kwa sababu tayari wameshatatua, wameshatatua. Hii kila ni nini? Kila ni nini kinafanyika hapa? Ni nini kinafanyika?